What will happen? Prince Mpumelelo Dube, mwamuzi arajika na mwambia Dube, wow! Ni dhahiri shairi Yanga Afrika wameelekezwa kibra. Prince Mpumelelo Dube, penati ya mwendokasi Djigui Diarra alienda akafika mpaka mwisho, lakini pale pengine ungeweza kumsikia akisema tu hakuna nafasi ya kufanya chochote, chuma ndani ya kamba. Azam 2, Jezidu Kapel Morocco ameambiwa ingia haraka haraka huku, pengine kwenda kuokoa mashua hii ambayo imepigwa dhoruba. Mashua ya Yanga Afrika inapigwa tu, upepo unayumba kulia na kushoto, hakuna nafasi. Djigui Diarra kawekwa kubaya sana kule. Stefan Ki Aziz akiwa chini, eneo ambalo mara nyingi huwa anamrudishia kuku bandani.
Kabisa, haya ndo maeneo yake, ni maeneo ambayo magolikipa mbalimbali wa ligi kuu wamekuwa wakipata lawama kwa namna ya kuweza kuokoa michomo ya Stephane Aziz Ki.
Mwamuzi anawaita Azam kwenye ukuta, mita si nyingi sana, dakika ya 69, zimesalia dakika 21. Mabibi na mabwana, anayekwenda kucheza mpira ule anaitwa Stephane Aziz Ki kutoka Abidjan alipozaliwa, lakini anayechezea timu ya taifa ya Burkina Faso na akipiga kushoto kwa golkipa Idris Abdullahi. Tuondoke. Aziz Ki Kiba! Kuna wengine watasema labda kipa mzembe, lakini acha nikwambie, amefungwa pale pale nilipokuambia. Nilikwambia akipiga kushoto kwa goalkeeper itakuwa tuondoke. Namna alivyopanga ukuta ule, akaenda akajificha kwenye ukuta. Azam FC ni wateja wa jumla na rejareja wa Stephane Aziz Ki. Goli lake la tano mechi sita, dhahiri shahiri amewazoea mithili ya skin tight na ngozi ya mtu. Job anakwenda kule, yupo chini mtu, mwamuzi anasema inuka, kwenda kule Aucho anakwenda kule Stephane Aziz Ki Ki Ki! Mabibi na mabwana, this is a walking work of art. Hii ni sanaa ya mpira inayotembea. Acha nikwambie, Aziz Ki ni anasa kama zilivyo anasa nyingine. Wanaolipa hiki kiingilio kuja kumwona Aziz Ki wanakuja kutazama hii starehe, kama ambavyo unaweza kwenda kulipa Coco Beach kumtazama show ya Alikiba, kwenda kutazama show ya Diamond Platnumz, ni mithili ya kumtazama Miss Venezuela akitoka kwenye swimming pool, ni kama unamtazama Irene Uwoya akiwa kwenye bwawa lile la kuogelea, anavyochomoka pale kwa maringo na mapozi, mikogo ya kimis. Stephane Aziz Ki hat-trick dhidi ya Azam FC, hat-trick man, hat-trick hero. Mguu wa kushoto umegeuka kisu kikali sana kwenye mbavu za goalkeeper, kwenye mateso mazito. Goli la Kev, one of the best goals so far of the league.